Naitwa Alfani Shabani maarufu kwa jina la Chombo, ni team supervisor wa timu hii ya kanda ya kaskazini ambayo leo hii iko njiani ikirejea kutoka katika activation 25 za Zuku Fresh Activation na sasa inarejea Dar es Salaam. Actually mimi ningependa kupata mawili matatu kutoka kwa baadhi ya watendaji, lakini kwanza ningeanza na fundi. Bwana Nasiri, naomba uniambie kidogo ni changamoto zipi umekutana nazo katika hizi siku 25 za kazi.
Kwa jina naitwa Nasri Abdalla. Changamoto nimekutana nazo nyingi tu, sana sana ni kwenda kwa mteja kama ngazi hamna, ngazi inakuwa hamna, tunatumia sometimes hadi gari kama ngazi, na muda mwingine unaweza kukutana mteja anakuambia twende tu hapo, basi sasa umetoka Ubungo mpaka Kibaha anapoishi, yaani umbali. Kwa siku naweza nikafunga madishi matatu kama zaidi ya masita kama safari moja naweza nikachukua, ni hivyo tu.
Bwana Nasiri, timu hii ya Zuku North ilikuwa ina activator saba ambao ndio wale watu wa mauzo, lakini ina fundi mmoja. Sijajua kwa upande wako wewe ilikuwa unawezaje kumudu, kwa mfano inapotokea pale ambapo activator wote wanakuwa wamepata wateja, wameuza na kila activator mmoja wapo anataka yeye ndiye wa kwanza kufungiwa. Ulikuwa unakabiliana vipi na hali hii? Ulikuwa unamudu vipi kuweza kupambana na hiyo hali pale ambapo unakuta wateja activator wote saba, kila mmoja amepata mteja na kila mmoja anataka yeye ndo kamfungie ili aweze kuchukua hela yake?
Changamoto kama hiyo nakutana nayo kwenye watendaji, kila mtendaji na mteja wake. Kiukweli mimi huwa simpendelei mtu wa kwanza kufika kwenye kuniambia twende kuna mteja wangu, mimi naenda kumfungia. Hata kama wameuza wote kwa pamoja, yule wa kwanza kuniambia ninaweza kumfungia, then nitamfuata yeye na mwingine na mwingine, lakini simwangalii kwa kuwa huyu nani nani, mimi sipo hivyo. Huwa namwangalia wa kwanza kunifuata, nikamfungie, naenda kumfungia.
Nasi ningependa kufahamu jambo lingine kwamba pale inapotokea timu imeuza labda dekoda nyingi, full kit nyingi, sasa inakupelekea sasa unafunga mpaka usiku. Hali hii ulikuwa unakabiliana vipi kupambana na mazingira hayo ya kufunga dekoda wakati wa usiku?
Changamoto ya kufunga dishi usiku ni kama muda mwingine unaweza kwenda kumfungia mteja anataka kufungia, lakini muda umeenda ni usiku. Sasa unakuta kuna sola na umeme wa sola muda mwingine kwa so mkali sana mwanga hivyo yani unahangaika nayo. Tunatumia mpaka simu za kutumia kama tochi yani. Simu ya dereva imenisaidia sana kama tochi, maana nimeelewa.
Swali langu la mwisho kwa fundi ni naomba uniambie ni mauzo ya aina gani yalikuwa yanakufurahisha wewe kwenye kazi yako, pale ambapo mtu anauza full kit au pale ambapo mtendaji ameuza dekoda tupu? Yapi alikuwa anakufurahisha unahamasika sana kukimbilia kazi hiyo?
Kwa mauzo mimi kwa kweli sichagui kazi yoyote itatokea, dekoda tupu poa, kitokea full set sawa, sababu nipo kazini, siwezi kuchagua hii ama hii. Hiyo yoyote itauzwa, mimi niko tayari kwa kazi. Sikupangilia nikienda kudekoda tupu tu au hii nichukia, hapana. Nilikuja kufanya kazi, basi yoyote itauzwa, mimi kwangu ilikuwa kitonga, kwa sichagui, na nilikuwa niko sharp sana, na kama dishi inanichelewesha kwenye kutafuta signal wanachukia.
Sasa ningependa maswali yangu sasa yamfuate DJ ambaye ndiye alikuwa akiweza kufanya kushereheshaji, akipiga mziki na wakati huo huo akipeleka ujumbe ama kuwatangazia watu na kuwaeleza Zuku ni nini na kufikisha ujumbe kwa hadhira kubwa. Bana DJ, hebu tusaidie, umeionaje kazi hii ya kufanya kazi mbili kwa wakati mmoja, wakati huo wewe ndio ukiwa unatoa burudani na wewe ndio ukiwa mtangazaji?
Kiukweli kazi ni ngumu, maana kufanya kazi kwa kazi mbili kwa wakati mmoja nayo ni changamoto kubwa, kwa sababu najikuta mimi mwenyewe napiga mziki na mimi mwenyewe pia natangaza kutoa ujumbe kwa wananchi. Kwa hiyo ni kazi ni ngumu, maana tofauti na kipindi ambacho tulichopita kulikuwa kuna presenter na DJ. Kwa hiyo kwa sasa hivi hiyo haipo. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa natangaza na mwenyewe nilikuwa napiga mziki. Kwa hiyo ni changamoto kubwa kiukweli.
Wakati timu imepangwa, nilikuwa na mmoja wa activator ambaye ni kwa mara ya kwanza kabisa anaanza kazi hii. Huyo bwana anaitwa Musa na alichukua muda kidogo kuweza kukamata reli kuendana sawa na wenzake. Musa, naomba unisaidie kufahamu ulikutana na changamoto zipi wakati unaanza kazi hii, na kwa sasa hivi baada ya kuifanya siku 25 unajiona uko katika hali gani ya kikazi?
Chochote kile ambacho unaanza kufanya, chochote kile katika maisha unachoweza kukifanya, lazima ukutane na changamoto nyingi sana.
Changamoto ndio kwa nayo mimi kwanza ni kumfata mteja, kumconvince atoe hela yake mfukoni. Mara kwanza ilikuwa tabu sana, lakini kadri nilivyokuwa nakaa na wenzangu naangalia wanachokifanya nikapata nanili. Kwa sasa hivi na mimi nimekaa kwenye reli, nashukuru Mungu.
Natumai hii ilikuwa ni tour yako ya kwanza kuianza. Labda ningekuuliza swali ambalo ni la kizushi. Naomba uniambie katika maeneo yote uliyotembelea ni eneo gani ambalo umefurahia zaidi na unatamani siku nyingine urudi kufanya kazi pale, na ni eneo gani ambalo umelichukia kiasi kwamba ukiambiwa unaenda sehemu fulani kufanya kazi unaweza kaomba hata udhuru?
Eneo ambalo mimi nalichukia ambalo sitaki hata kuliona ni Mkata. Mkata bana. Mkata niliambiwa hadi nirudi nirejee Dar es Salaam. Na eneo ambalo nimelipenda zaidi ambalo natamani ningepata siku nyingi za kufanya kazi ni Mlalo. Mlola. Mlola pale wateja walikuwa wengi sana. Kwa bahati mbaya ndio hivyo, wenyewe wanakuambia ukija mwezi wa 6 mtafanya zaidi ya mlivyofanya.
Pia katika tour hii tulikuwa na mkongwe mzoefu, kijana machachari maarufu kwa jina la mtoto wa majuto, anaitwa Issa Pops. Issa Pops, umezunguka na kazi hii kwa muda mrefu, kwa miaka mingi. Unaweza kuniambia ni kitu gani ambacho umekifurahia katika tour hii tuliyoenda safari hii, na ni kitu gani ambacho hukukifurahia kabisa katika tour hii ya siku 25 ambayo tumekamilisha leo?
Okay, nashukuru sana kwamba katika tour zote ambazo mimi nimetembea hakuna tour ambayo nimeipenda kama hii. Kwa sababu kwanza nilikuwa nafanya kazi nikiwa niko comfortable. Yaani nilikuwa sina mtu ambaye labda alikuwa sina, yaani nilikuwa nafanya kazi kwa kujiamini. Kwa sababu kwanza nilikuwa na kiongozi ambaye alikuwa nampenda, alikuwa akinipa moyo kwa bwana, wewe pambana tu utauza zaidi ya hizo. Na hata watendaji wenzangu ni watu ambao walikuwa nimewazoea, tulikuwa tunajaribu kupeana moyo. Nakumbuka hata mimi pia niliambiwa nirudi, lakini Chombo akakaa chini akaniambia, Pops, wewe ni mzoefu wa hizi kazi, pambana utafanikiwa tu katika maisha yako. Kweli nilipambana mpaka dakika rafiki yangu niko hapa, namshukuru sana kiongozi wangu Chombo kwa ajili kwa kunipa moyo, kwa kuniambia bwana, wewe fanya kazi utafanikiwa tu. Asante sana.
Moja ya majukumu ambayo nilikupa Bwana Pops ilikuwa ni kushughulika na watu wa vibali. Ningependa kukuuliza tu, katika maeneo yote uliyotembelea, ni changamoto zipi ulikuwa unakutana nazo pale ambapo unakabiliana na watu ambao wanatupatia ruhusa ya kuweza kufanya kazi katika eneo lao, yani vibali?
Okay, nashukuru sana kiongozi wangu kuweza kunipa nafasi kuweza kuifanya kwamba alikuwa ananipa nafasi ya kuweza kwenda kuongea na afisa wa utamaduni, watendaji wa vijiji, lakini kwa kweli nilifika sehemu moja kunaitwa Mng'aro. Nikamtembelea mtendaji wa kijiji akaniambia, bwana, naomba barua ambayo ikujulishe kama kweli wewe ni mfanyakazi wa Zuku. Sasa mimi nikamwambia, bwana, sisi hatujaanza kazi leo, tumeshaanza kazi muda mrefu. Sasa unaniambia kwamba mimi ni barua, wakati gari yangu wenyewe tunajulisha kwamba mimi nimetoka kwenye kampuni gani. Sasa kama kuna mvutano baina ya mwenyekiti wa kijiji na mtendaji. Mtendaji anasema tusifanye kazi, mwenyekiti kijiji anasema tufanye kazi. Sasa sijui kati ya mtendaji na mwenyekiti yupi ambaye anastahili kufanya mimi niweze nikafanya kazi kwenye hicho kijiji. Asante sana.
Bila kusahau katika kazi hii, kama ilivyokuwa kawaida yangu, nilikuwa naweka mgawanyo wa kazi. Nilikuwa na kijana wangu pia mmoja anajulikana kwa jina la Chausa Abdalla, ambaye yeye nilimpa majukumu ya kuangalia stock kuanzia kipande kimoja mpaka kipande cha mwisho, lakini pia alikuwa na majukumu pia ya kufuatilia mambo ya fedha. Mr. Chausa Abdalla, naomba utueleze katika majukumu yako ya kuangalia stock pamoja na fedha, ulikutana na changamoto zipi wakati wa kazi hii katika kipindi chote cha siku 25 za kazi?
Ni kweli changamoto zilikuweko. Nashukuru kwanza kwa kiongozi wangu ambaye aliweza kuniteua kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kusimamia stoku hii. Kwanza nataka akili inahitaji mtu ambaye yuko makini sana, kwa sababu kila mtu ana udhaifu wake na mapungufu yake. Kwanza la pili, kwamba anatakiwa uaminifu, kwa sababu yeye aliweza kuniamini mimi na kuweza kunichagua kusimamia hii stock. Ni kweli changamoto zipo. Kwanza wewe unakuwa unatakiwa uwe activator, unatakiwa kwenda kutafuta mteja. Hapo pili unatakiwa uje kuroll kuangalia kilichouzika kipi, kilichobaki kipi, na nani open stock na close stock.
Na makusanyo ya pesa kwa watu ambao wameuza. Kwa hiyo ilikuwa inanipa changamoto ni nani ameuza full, nani ameuza decoder. Kwa hiyo mwisho wa siku tulikuwa tunasaidiana kiongozi wangu ili kujua ni nani ameuza decoder, nani ameuza full, ili kuweza kucorrect zile pesa na mwisho wa siku mahesabu yetu kwenda sawa na kuweza kukabidhi kwa kiongozi wangu. Hilo kweli nimefurahi kwa timu kwamba tulikuwa na ushirikiano. Changamoto zilikuwa ndogo ndogo, ila watu walikuwa na hawajawahi kubahatika kulaza hela mpaka siku ya pili. Waga inachelewa labda saa 3, saa 4, saa 5, lakini nazipata zote na ninafunga mahesabu na nilikuwa niko huru. Sababu hizi kazi zinahitaji changamoto. Ukiwa hela unayo mfukoni na umefunga mahesabu yako na stock umeijua kwamba umelala kiasi gani, hela uliokuwa nayo kiasi gani, umeuza kiasi gani, wewe unakuwa uko free na wewe unaweza kufanya mambo yako mengine ya ziada. Hilo nashukuru kwa timu. Ningependelea sana kwa upande mwingine kwa kiongozi wangu mpendwa Mr. Alfani Shabani Chombo aka Chombo, kwamba hii timu iendelee tena kama jinsi ilivyo, kama Mwenyezi Mungu akijalia uhai ukiwepo, tupange jinsi kama tulivyo. Makosa madogodogo yapo, lakini tumeweza kuyasawisha mpaka leo tuko pamoja na tunaweza kurejea kurudi Dar es Salaam. Hilo ni jambo jema, tunashukuru sana, asante.
Nilikuwa na kitu kimoja napenda kukitumia kama kiongozi wa timu, ningependa swali hili nielekeze sasa kwa Sharon. Kiongozi Alfani alikuwa anapenda sana kutumia swala la kuclose deal. Naomba uniambie wewe kwa niaba ya timu, jambo hili la close deal na nafasi ya close deal ulikuwa unaichukuliaje na ulionaje na unafikiri iendelee kuwepo, itumike au tufanyeje? Lakini swala la close deal, kwanza elezea watu ku close deal ni nini na unafikiri je kiendelee kuwepo na wewe ulionaje katika kazi yako?
Mimi naitwa Sharon, nilikuwa activator katika hii activation ya Zuku Fresh. Niongelee swala la ku close deal. Close deal ni ile hali kwamba sales mwenzako anaenda kuongea na mteja, anakuwa hajamalizia, yani hawajafikia mwafaka wa kununua, wa kufanya, yani wa kununua, anakuwa amemuelewesha, anaondoka, mteja anaendelea na maswali. Anakuja kukutana na wewe, unamaliza, unamuelezea, unamaliza, anakupa hela, unaenda kumletea dish linafungwa. Yani hiyo ndo maana ya close deal. Yani kwamba wewe ambaye umekuja kumalizia ndo ume close deal. Hiyo close deal kwa upande mmoja inaweza kuwa nzuri na inaweza kuwa mbaya. Inategemea na ume close vipi. Kwamba wale walikuwa wameshachukua details zake, kwamba wameahidiana, wewe ukaenda kwa close deal juu kwa juu, hiyo ni mbaya. Lakini hiyo ni nzuri kwamba mtu ameshachukua details zake, wewe ukienda ukichomekea ukamaliza lile swala, hiyo ni mbaya kwa sababu mwenzako anakuwa na details, namba, kila kitu. Lakini kwamba mteja ameenda, umeongea, umemuelewesha, even kama ni mimi nimeongea, nimemuelewesha, alafu kwamba end of the day sijamalizana naye chochote, akija mwingine akauza, it's okay. Hiyo ni sawa kwa sababu mimi sijaweza kumalizana naye, yeye kachukua hela na kaenda akapeleka mzigo na kafungiwa. Hiyo ni nzuri. Sijaona hiyo kama ni tatizo kwa sababu mwenzangu alishindwa kumalizia, mimi nimeweza kumalizia. Hiyo ni poa kwa sababu pale unakuwa umemleta mteja mpya, hamjampoteza mteja mpya.
Mwisho kabisa ni washukuru sana vijana niliosafiri nao na tour hii. Nianze kwanza kumshukuru kiongozi wetu wa chombo chetu dereva Mr. Rashidi kwa kuweza kutupeleka na kuturudisha salama. Niwashukuru pia vijana wote wapambanaji ambao walikuwa wanafanya kazi ya kuelimisha watu kuhusu kiamuzi cha Zuku, lakini pia kuwauzia. Nimshukuru kwa namna ya kipekee fundi wetu ambaye alipambana kufanya kazi kwa nyakati tofauti, iwe kwenye mvua, iwe usiku, iwe nyakati za kutisha na nyakati za raha. Lakini pia nimshukuru mshereheshaji wetu ambaye yeye alikuwa ni mtangazaji pamoja na DJ Mr. Kaudaga kwa kuweza kupambana na mazingira yote ya kazi mpaka tunarudi. Nina imani Mola atatupatia afya njema na tutaweza tena kurudi tena tukiwa na afya tele katika activation nyingine ya Zuku kwenda kumalizia kazi ambayo tulishaianza na kwenda kuhakikisha kwamba wale wateja wote ambao wametoa ahadi mbalimbali waweze kufikiwa. Lakini pia tutatumia nafasi hii kuyafikisha maoni ya wateja mahala husika, na ni mategemeo yetu kwamba watu husika watayafanyia kazi yale ambayo wateja wetu wamekuwa wakiyahitaji katika dekoda yetu hii ya Zuku. Mwisho niwatakie afya njema, na pia nimshukuru mmoja wa watendaji wangu ambaye alirudia njiani, Bwana Heri, Mungu akubariki kwa moyo wako, ulikaa vizuri, umefanya kazi vizuri, na kwa namna ya kipekee pia nimshukuru Maria Mhilu ambaye yeye hakupenda kuonekana katika kamera zetu, lakini ni mmoja wa watendaji tuliokuwa nao, mpambanaji, mpiganaji, amefanya kazi kwa kujituma na kwa kujitolea mpaka dakika ya mwisho. Kama kuna jambo lingine la kuongea, nitaongea baadaye. Asante.
Safi sana.